Chomoza, a hub of hope.
Mtazamaji wa Chomoza TV, karibu sana. Hii ni Gospel Update. Niko hapa katika kanisa la BMC ambapo Jumapili ya tarehe 2 ya mwezi wa 9 kuna kitu kikubwa kinafanyika. Mtumishi wa Mungu Kelvin Weber, mshindi wa kwanza kabisa wa Gospel Star Search ukanda wa Kaskazini, anafanya uzinduzi wa albamu yake. Niko naye hapa, mimi nataka kufahamu albamu inaitwaje na kwa nini pia aliamua kufanya hapa katika kanisa la BMC. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Asante sana mkuu, nashukuru sana.
Okay, mimi nataka uniambie album ambayo unaizindua kwanza ni audio au ni video na inaitwaje na kwa nini pia inafanyika hapa?
Okay, ni albamu yangu ni audio na inaitwa, imebeba jina la Nitumie, na nimeamua kufanyia hapa BMC kwanza ndo nyumbani. Hii ndo kanisa yangu, ndo mahali ninapoabudu. Ya ndo maana niliamua nifanyie hapa.
Okay.
Yes.
Sawa, Nitumie ni moja ya nyimbo ambazo zilikupa nafasi kubwa, of course zilikutambulisha, watu walikuwa wanakufahamu, lakini ile kama solo artist ukaenda mbali sana, lakini kwa muda kidogo kama umekaa kimya na umekuja kuibuka na album, kuna kitu gani hapo katikati?
Actually sikuwa kimya, sema tu ulikuwa ni ubize wa huduma zikawa nyingi. Kwa muda mwingi nikawa sipo Arusha sana, na muda mwingi nilikuwa sana kwenye huduma, hasa kwanza kuanzia miezi ya mwezi wa pili mpaka mwezi huu, yani ratiba zimekuwa ni nyingi sana Huduma. Ndio maana nilikuwa naonekana kama niko kimya, lakini wakati ukimya huo ulikuwa ni ukimya ambao wa kuandaa kitu kikubwa sana ambacho watu ndio wanaenda kukipokea sasa. Yeah.
Sawa. Tukiwa na event kama hizi tunakuwa kuna watu ambao wanatusindikiza. Kwenye uzinduzi kuna watu gani ambao utakuwa nao?
Nitakuwa na mtumishi wa Mungu Nel Music, ya tutakuwa na Source, na pia tutakuwa na watumishi wengine wengi tu wa Mungu ambao watakuwepo siku hiyo kwa ajili ya kumwimbia Mungu na kumwabudu Mungu siku hiyo. Yeah.
Sawa, kupitia Chomoza unamwambia nini mtu ambaye anatutazama hivi sasa kuhusiana na event ambayo unaifanya Jumapili?
Oh, kwanza kipekee niseme kwamba ninamkaribisha mtu yote anayetazama, ninawakaribisha sana siku hii kwa sababu haitokuwa ni siku ya kawaida. Hii si tu event kama ambavyo tumezoea tu kuandaa event. Hii ni zaidi ya event, ni ibada. Ni ibada ambayo kila mtu atakayekuja hatojuta kwa nini amefika, lakini itakuwa ni sehemu ya watu kuja kutua mizigo yao, maana Mungu mwenyewe atakuwepo. Kwa nawakaribisha waje wakutane na Mungu. Sio na Weber.
Kitu cha mwisho kabisa ambacho unatuambia.
Ndio. Kitu cha mwisho ninawakaribisha sana. Event hii itafanyikia ni BMC, ambapo kwa mtu wa Arusha unakuja ukipanda daladala za kutokea mjini unapoenda Ngaramtoni unashuka Arusha Miti, ukishuka Arusha Miti unavuka barabara, vuka barabara unanyosha na hiyo barabara ya vumbi, utakutana na bango hapo limeandikwa BMC, ndio mahali hapo ambapo tutakuwa. Kwa ambao wanatokea Ngaramtoni watashuka pia hapo hapo Arusha Miti, upande huo walioshukia wanateremka na hiyo barabara ya vumbi watafika hapa BMC. Nawakaribisha sana, karibuni sana, karibuni sana, ninawapenda sana.
Okay.
Sawa.
Jumapili sehemu itakuwa ni moja tu ya kukutana hapa BMC. Asante sana kutenga muda wako, usiache kutufuatilia kupitia ukurasa wetu wa Facebook unafahamika kama Chomoza Clouds TV, lakini Instagram tuko kama Chomoza News, lakini unaweza kutupata pia kupitia website yetu. Mimi naitwa Geoff Mulenga kutoka ukanda wa Kaskazini. Asante sana kututazama.